Tumepokea taarifa za aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Taarifa hizo hazijatushtua kwa sababu ni taarifa ambazo tulikuwa tunazitegemea, ila ilikuwa ni swala la muda tu. Tulikuwa tunasubiri wakati mwafaka utimie. Dr. Mashinji tunajua kwamba ni kati ya watu ambao walishajipanga kuondoka muda mrefu, na ndio maana nishukuru sana intelijensia ya chama chetu kwa sababu walimfuatilia na wakatambua hilo mapema, wakashauri mamlaka yake ya uteuzi ambayo ni mwenyekiti wa chama taifa kwamba asimteue tena kuwa katibu mkuu kwa sababu alikuwa tayari yuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo ndio maana hakuteuliwa. Kwa hiyo kuondoka leo imehitimisha tu ile safari yake na mipango yake ya muda mrefu ambayo alikuwa anaifanya. Lakini la pili ni kwamba yeye wakati anatengeneza mipango ya kuondoka alikuwa anatengeneza pia mipango mingine. Kwanza akatengeneza mgombea urais wake wakati akiwa katibu mkuu ambaye ni Mzee Sumaye, naye amesharejea Chama cha Mapinduzi. Akamtengeneza mwenyekiti wake wa chama ambaye ni Cecil Mwambe, naye amesharejea Chama cha Mapinduzi. Sasa yeye alikuwa katibu mkuu wao, kwa hiyo lazima kama mgombea urais ameondoka, mwenyekiti wake kaondoka, yeye amefuata. Tunategemea wengine watafuata, waliokuwa wamepangwa kuwa makamu wenye viti, waliokuwa wamepangwa kuwa wajumbe wa kamati kuu, wapo njiani wanaelekea huko. Lakini vile vile tunajua Chama cha Mapinduzi kina mpango wa kununua watu wetu, haswa wabunge na madiwani wengi katika kipindi hiki, na wanawatishia kwamba wasipojiunga na Chama cha Mapinduzi hawataweza kushinda wakiwa upinzani. Lakini wajue hakuna wakati ambao CCM iliwahi kushindwa kwa ridhaa yake, kwa kukubali kushindwa, ila tunaishinda kwa sababu ya nguvu ya umma. Kwa hiyo niwatake wanachama wetu, viongozi wetu wasihamishwe kwenye mjadala wa kudai tume huru ya uchaguzi na kujiandikisha kwa wale wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili tutakapoidai tume na tukaipata basi waweze kuwa na haki ya kupiga kura. Tusije tukapata tume huru alafu wakawa hawajajiandikisha, watakuwa hawana fursa ya kwenda kupiga kura wakati tayari tuna tume huru. Kwa hiyo hatutahama kwenye ajenda yetu ya kudai tume huru, hatutahama kwenye kujifocus kwenda kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini mnyororo ni mrefu ya watakao kwenda kuunga juhudi, na wamepanga huo mkakati katika kipindi hiki ambacho mapambano ya kudai tume huru yamepamba moto. Kwa hiyo wanataka kuhamisha mjadala, badala ya kuendelea kupambana kuelekea tume huru, tuanze kujadili watu wamejiondoa kwenye chama, wameenda kutafuta maisha na fursa. Kwa hiyo kwa Dr. Mashinji ameweka rekodi ya kwamba ni katibu mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mfupi kuliko wengine wote katika chama hiki. Bob Makani alikaa muda mrefu kuliko yeye, Amani Kaburu alikaa muda mrefu kuliko yeye, Dr. Slaa ndo alikaa muda mrefu zaidi. Mashinji amekaa takriban miaka 3 na kidogo. Kwa hiyo ni katibu mkuu ambaye amekaa muda mfupi sana madarakani. Kwa hiyo kuondoka kwake hatuwezi kusema kwamba ni pengo. Kwa sababu lingekuwa pengo, lingekuwa pengo la wakati wa Dr. Slaa aliyekuwa amekaa madarakani muda mrefu kuliko wengine wote.